Kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama. Yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama.
Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi, asemavyo Mtume wetu. Wazazi tujitahidi
Mzazi kuwa makini, mzazi kuwa makini sana kwa mtoto wako. Mzazi kuwa makini sana kwa mtoto wako, msomeshe sana dini, ukwepe misukosuko. Aende msikitini, au upate mwamko, au upate mwamko duniani hata huko. Wazazi tujitahidi waishi kitauhidi, waishi kitauhidi, waishi
Enyi wanavyuoni, mashekhe, maimamu, walimu wa madrasa na Waislamu wote kwa ujumla, Mungu wetu ni mmoja na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wetu. Vipi hatushikani? Letu hali moja.
Imefikia hata mawaidha baadhi yetu tunasikiliza kiushabiki, huyu shekhe wake yule na yule shekhe wake huyu, huyu amkubali yule na yule amkubali huyu. Hebu tazama unyonge huu, ni kwa sababu tumekiacha kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tusiishi kimazoea, tubadilike Waislamu, tushikamane Waislamu, tupendane Waislamu, tusiachane Waislamu. Mtume wetu wa kweli katuachia viwili, Mtume wetu wa kweli katuachia viwili, aya za Mola Jalali, sunna za wetu Rasuli, aya za Mola Jalali, sunna za wetu Rasuli. Wakati tukipingana turudi kwa Subhana, wakati tukipingana turudi kwa Subhana. Kitabu nini chasema na sunna zake nabia, kitabu nini chasema na sunna zake nabia.
Vyema tukazozana na kukosa elewana, ni vyema kuoneshana dalili zilo bayana, si vyema tukazozana na Unaenda wapi mwanangu lakini dogo?
Tunazinguana, tunaona yani vile.
Subhana, unanijibu hivi mimi mama?
Na mimi wewe ungechelewa kidogo tu mimi ningekuzaa yani wewe. Hakuna subhanallah wala nini.
Subhanallah.
Wewe umewahi kutoka.
Ama kweli dunia imekwisha mwanangu, ufikirie nimekubeba tumboni miezi 9.
Yaani miezi 9 ndo nini? Mimi nilikuwa na uwezo wewe kuweka na mimi tumboni hata miezi 50.
Subhanallah.
Na ningekuzaa.
Subhanallah.
Si umewahi tu kidogo.
Ama kweli nimeamini. Mwanangu kumbuka unasema wasema funzo la mama, funzo la ulimwengu.
Mimi nishafunzwa tayari na nishajifunza tayari.
Lakini mwanangu hutaki kunisikiliza. Kwa nini lakini?
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhera inatuita tuita, yafaa kufikiria. Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhera inatuita tuita, yafaa kufikiria. Tusijione wajanja katika hii dunia, tusijione wajanja katika hii dunia. Siku yetu ikifika, kwa Mola tutarejea. Siku yetu ikifika, kwa Mola tutarejea.
Maisha ya duniani yatudanganya jamani, wala hayana thamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, wala hayana thamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, jamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, jamani, yatatutoa imani.
Duniani matembezi, akhera ndiyo makazi. Yapasa tujue wazi wazi, hapa sipo pa kuishi. Duniani matembezi, akhera ndiyo makazi. Yapasa tujue wazi wazi, hapa sipo pa kuishi. Wazi wazi kwamba vifo haviishi, dalili za wazi wazi kwamba vifo haviishi. Yapasa tujue wazi,
Na siri, tuombe istighfari, atusamehe Jalali. Maovu yamekithiri kithiri, wallahi hapana siri. Dunia imetughiri, tunaona ufahari. Dunia imetughiri, tunaona ufahari. Ndiyo kwanza twashamiri, wala hatuna habari. Ndiyo kwanza twashamiri, wala hatuna habari.
Maisha ya duniani yatudanganya jamani, wala hayana thamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, wala hayana thamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, jamani, yatatutoa imani. Maisha ya duniani yatudanganya jamani, jamani, yatatutoa imani.
Tusione tumefika na starehe za dunia, maovu yanafanyika fanyika, watu tunaangalia. Tusione tumefika na starehe za dunia,